Mwah. Kwa naombeni tupokee kwa niaba ya mama yangu pia ambaye yuko huko kijijini, sawa eh? Tunathamini mchango wa kina mama. Niwaombe sana kina mama, niwaombe sana jamii yote ya Arusha hapa, tusomeshe watoto wa kike, tusomeshe watoto wa kiume. Hii mimi na usemi mmoja, watoto wa kike wao wanakamata, wa kiume wanakamatwa. Mnanielewa? Wa kike wanafanyeje? Wa kiume si tofauti, mnajua hiyo. Aende pwani kule uone kama atarudi wa kiume. Kwa nini? Watoto wa kike ndio msaada, ndio mhimili, ndio nguzo za familia nyingi sana. Na mimi na usemi mmoja hivi kwamba bila kina mama, kwa sababu ndio jeshi kubwa, si ndio hivyo jamani? Iwe uchaguzi, iwe ni sensa, iwe ni kazi gani, kina mama ndio jeshi kubwa hapa nchini. Tumeona hapa takwimu katika wilaya ya Arusha akina mama wako 248,000, wanaume wako 224. Tofauti kabisa, kuna tofauti watu kama 20,000 hapa. Kwa wanawake ni jeshi kubwa. Sasa ili muonekane na nini, nyinyi ni jeshi kubwa, tuongeze sasa juhudi, tupendane wenyewe kwa wenyewe. Na ni kazi akina mama wapendane hapa. Wenzako akivaa wigi, akisuka vizuri unapata wivu. Sasa hayo sio. Akifungua duka tuwe na wivu wa nini jamani? Mnyanyuane wenyewe kwa wenyewe. Nasema wanawake wakiwezeshwa. Sasa wewe kataa hilo. Mwambie wanawake tunawezesha. Mwambie mwenzako hivi. Mnatuwezesha kuwa na familia, mnatuwezesha kiuchumi, mnatuwezesha kama viongozi. Sio mama yuko hapa. Kwani wewe hatuwezeshi sisi? Huyu mama hatuwezeshi hapa hawa? Kwa hiyo wanawake mna nini? Ibadilisheni hiyo. Kama ni shamba ninyi, kwenye migodi ninyi, kwenye viwanda ninyi. Sasa nyinyi mnasemaje mnawezeshwa? Kwa hiyo naomba tuseme wanawake tunawezesha kiuchumi, kisiasa, kijamii. Bila mama hatuwezi kuwa na familia. Uongo ukweli? Kwa hiyo naomba niwaombe sana kwenye jamii zetu zile nani mila potofu zile. Sasa hivi kuna zile mila zile ngumu sana. Kuta mama mjane wanavyoteseka jamani, kwenye ofisi zetu hizi, ndio utajua kwamba bado Tanzania tuna safari ndefu sana. Mjane akiachwa siku mbili, wale mashemeji wamekuja kuomba kila kitu, utafikiri walitafuta wote. Wakati wanajadiliana kwenye chumba marehemu na huyo mjane, wao hata wakwetu wametengeneza mali, wamezivuna, zimeiva. Sasa wanakuja mama mkwe na mimi nataka nyumba, shemeji anasema nataka nyumba, shamba, si magari. Kwa hiyo niombe sana, kwa kuwa mko hapa mawifi, mawifi oye! Mawifi si mko hapa, tokeni kwenye huu mfumo. Mawifi ndio huwa mnaanza choko, saidieni wenzenu. Ya mali ya kakaangu hii si nini? Wewe kaka, wewe unatafuta na mwenzako yule sasa. Kwa hiyo niwaombe sana, mtoke kwenye zile mila potofu, ukeketaji, kunyima watoto wa shule. Kuna wengine wanaolewa, mimba zinaolewa. Hapana, tuko kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Tukawezeshe jamii, watoto wetu wa kike, ili tuweze kuwa na maendeleo. Lakini serikali itaendelea kupambana. Kuna watu mtaani hata sasa hivi, kuna vijana wetu wanalawitiwa, watoto wa kike wanapewa mimba mashuleni. Niwaombe sana akina mama mlioko hapa, paze sauti zenu. Namna gani ya kuzipaza?
Ukiona mtoto wa kike huko mtaani anahangaika hangaika, mwambie wewe muda bado, subiri, dunia hii bado ni kubwa sana. From there tutaweza kwenda kama taifa. Lakini duniani kote, duniani wanakuambia kiumbe chenye ushawishi mkubwa sana mwanamke duniani. Yaani wewe ukiamua hapa kumsokota mtu achomoi. Kwa naombeni tutumie, wawekeze, wafungue kama ni kwenye kilimo, mifugo na kadhalika. Sasa ushawishi huo, ushawishi mbaya, hapana. Lakini kwenye jamii zetu still kuna matatizo mengi sana. Kwa mfano, wapo kwenye viwanda kina mama wanalipwa ujira mdogo, wapo kwenye manyumba yetu kule tunafanyisha watoto wa kazi, wale vijana wetu wa kazi wanalipwa pesa kidogo, 50,000, 30,000, ngapi. Lakini kwenye jamii bado kuna ubaguzi na mapungufu mengine mengi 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 sana. Kwa Tanzania, serikali kwa nini imetenga nani hii siku? Imeungana na mataifa mengine ili kuendelea kupaza sauti, kusema tusikike, akina mama msikike. Lakini itakuwa kwangu mimi haina maana, tutakuwa tumekuja kupoteza muda. Ikiwa tutakuwa tunakusanyika kila mwaka, hatuendi mbele. Kama ulikuwa na mtaji wa 100,000, mwakani tena 100,000, hii siku itakuwa haina maana. Kama ulikuwa unabaguliwa huko unakotoka, nenda kapaze sauti.
Kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa jinsia na uwezeshaji kiuchumi wanawake vijijini. Sisi Umoja wa Wanawake wa CCM mkoa wa Arusha tumeanza kufanyia kazi kauli hiyo kwa vitendo. Ndani ya miezi mitatu tumeshaweka programu ya kuwafikia makundi makubwa ya wanawake walio vijijini kupitia maeneo ambayo wanakutana kwa wingi wanapofanya shughuli zao ndogo ndogo za ujasiriamali kama vile masokoni, minadani na hayo yote na maeneo yaliyo mengi ambapo wakina mama wanakutana kwa wingi kwenye maeneo ni masokoni na minadani. Mimi mwenyewe nimefanya ziara na niko kwenye programu hiyo. Nimefika masokoni, minadani, nimejionea zaidi ya 80% ya wanaofanya biashara ndogo ndogo ni wanawake kwenye masoko hayo na minada hiyo. Wakina mama hao wana changamoto nyingi. Kwanza, wana changamoto kubwa ya mitaji, lakini vile vile mazingira wezeshi ya wao kufanya biashara hizo, mvua yao, jua yao, na wao ndio walezi wakubwa wa jamii. Nasi tunajua mkono uleao mwana ndio huo unayobeba taifa. Na mama oye! Sisi Umoja wa Wanawake tunaendelea kukusanya kero na changamoto hizo kwa wanawake hawa walio na maisha duni au ya chini huko vijijini, ili tuyapeleke kwenye serikali yetu sikivu, kwenye ngazi za halmashauri na ngazi nyingine, ili waweze kuyafanyia kazi. Niwahakikishie wakina mama wote wa mkoa wa Arusha, jumuiya yetu ni ya wanawake na itaendelea kusimama kwa msingi wa kuwa chombo cha kuwahudumia, cha kuwasikiliza, cha kuwasaidia na kuwashauri wanawake wote mkoa wa Arusha. Kwa niaba ya jumuiya hiyo niwakaribishe wakina mama wote ofisi za jumuiya ya wanawake mkoa wa Arusha, hapo jengo la CCM mkoa, tuko wazi. Karibuni sana wakati wote kwa ushauri mbalimbali, kwa msaada wa namna yoyote ambapo mimi nipo na wasaidizi wangu ili kuwafikisha karibu na serikali. Kina mama oye! Tunawashukuru wadau wa wanawake ambao Wamekuwa wakishirikiana na serikali kuzisaidia jamii zetu, hasa wanawake na watoto kama hawa ambao wametajwa hapa. Sisi kama jumuiya pia tunawakaribisha tushirikiane pamoja wakati wote. Lengo lenu na lengo letu ni moja, na sisi sote tuisaidie serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu taifa Daktari John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Nani haoni kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais na serikali yake? Wakina mama tunaona na wengine pia waone, na tunasema kwa pamoja, umoja ni ushindi. Sisi wanawake katika jamii ndio wenye idadi kubwa, tuendelee kuiunga mkono serikali. Sisi sote tunafahamu awamu hii wakina mama wamejaliwa sana na serikali kupitia sekta ya afya. Tumeona kwenye halmashauri tumeletewa fedha nyingi sana kwenye vituo vya afya, kwenye ujenzi, kuboresha miundombinu mbalimbali kwenye vituo vya afya. Ni mamilioni ya hela yanamwagwa na serikali hii ya awamu ya tano kupitia halmashauri mbalimbali. Lakini vile vile kupitia halmashauri hizo hizo wakina mama mmeendelea kupewa mikopo ile 5% iliyotengwa na serikali. Na mimi nimpongeze sana mkurugenzi wa jiji. Kwa kweli hapa jiji la Arusha wakina mama tumewatembelea waliokuja kufanya maonyesho mbalimbali, karibu 60% walioko hapa wote wamepewa mikopo na halmashauri ya jiji la Arusha. Lakini wakina mama wote wanaokwenda pale halmashauri ya jiji la Arusha, mkurugenzi na timu yake wamekuwa ni watumishi wanyenyekevu. Tuna kila sababu ya kuwasifu. Hakuna mama aliyekwenda pale akatoka akilalamika.
Ukiangalia mwenendo wetu, mtiririko wetu wa fedha zilizokuwa zinatengwa kwa ajili ya makundi ya wanawake na vijana zilikuwa kwa mwaka hazifiki shilingi milioni 400 kwa mwaka, na vikundi vinavyopata zile fedha vinapata kwa utaratibu ambao hauko bayana, ulikuwa haueleweki sawa sawa. Lakini pia hata nidhamu yao sasa ya urejeshaji ilikuwa haipo. Lakini baada ya kuona kwamba hii ni sehemu ambayo tumewekeza kwa maana ya kuimarisha ajira na kuimarisha hali ya upatikanaji wa maisha bora, yani kuondoa umaskini katika makundi haya hasa la wanawake. Sasa hivi katika mwaka wa fedha mmoja tu tangu serikali hii ingie, kutoka zile milioni 405 imepanda mpaka tumekopesha shilingi bilioni 2. Yaani ni 500% ya kile ambacho kilikuwa kikopeshwa hapo nyuma kwa mwaka unaoishia Juni. Mwaka wa fedha ulikuwa umeishia Juni mwaka jana, lakini tunaendelea na mwaka huu tutakopesha zaidi ya bilioni 2 tena. Lakini kikubwa zaidi katika hiyo mikopo ni kwamba tumefuata sasa ule mwongozo wa wizara yenye dhamana na mikopo, badala ya kukopeshwa hivi vikundi kupitia wenyeviti wa mitaa, kupitia madiwani na kupitia viongozi wengine ambao sio utaratibu rasmi ule tumeufuta. Sasa hivi tunafuata zile kamati za kwenye kata na kamati za kwenye mfuko wa jimbo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kitu kinachokufurahisha pia ni kwamba mimi mwenyewe ndio mwenyekiti wa kamati ya kugawa mikopo. Lakini mikopo hii haifuati itikadi ya chama chochote, na ndio maana hujawahi kusikia malalamiko ya mwanachama wa chama chochote, kiwe kinatawala au hakitawali, kiwe cha upinzani au awe hana chama kabisa, wote wanachukuliwa haki sawa. Tunaelewana eh? Bila kujali itikadi zake au rangi au aina yoyote. Na kwenye hilo tumefanikiwa, na mafanikio haya yameenda sambamba na kuwapa elimu. Lakini jambo la kushukuru ni kwamba hamna kikundi hata kimoja ambacho hakirudishi mikopo kwa wakati, vyote vinarudisha. Lakini wapo ambao tumewachukulia hatua, wapo ambao tumewasimamisha kazi, wengine wamevuliwa madaraka kwa sababu tu ya kuchezea mikopo ya nini, ya wanawake na vijana. Swala la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika makundi maalum haya ambayo serikali yetu inafanya ili muyajue, ni wakina mama wanapokuwa wajawazito.
Kila kitu hospitali ni bure, na siku ukichajishwa hela, wewe piga simu kwangu, piga kwa mkuu wa wilaya, piga kwa kiongozi yoyote, utaona tu kimbunga kinamfuata mtu. Hayo mengine siongei sana. Hayo mengine siongei sana. Na namba ziko kwenye vituo, si mnaona eh? Vituo vya afya, mashuleni, namba zetu zipo. Na ukizitaka pia hata hapa utazipata. Zile hata nafasi za uongozi kama mnavyoona kwenye wabunge na hata madiwani, kila diwani watatu wa kiume wanaongezewa diwani mmoja wa nini? Wa kike. Yote haya ni kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa ni sehemu ya waamuzi katika nchi yetu. Lakini la mwisho tunaenda sasa kwenye wanawake ambao ni wasichana wanaosoma sekondari. Shule zetu za bweni za jiji la Arusha ambao ni Arusha Seki, na sasa hivi tunakamilisha corona pale, pia ni kwa ajili ya wasichana kuhakikisha kwamba hao watu hawapati mimba za mapema wala hawasumbuliwi barabarani, ili wafikie malengo ya kuwa na wasomi ambao pia ni wanawake.
Kwa mujibu Taasisi ya Taifa ya Takwimu NBS, kwa mwaka huu wa 2017 jiji la Arusha linakadiriwa kuwa na watu na wakazi 477,615. Kati ya hao wanawake ni 248,782 ambao ni asilimia 52 na wanaume 228,833. Hii inaonyesha wanawake ni kundi kubwa, hivyo ni muhimu wakashiriki kikamilifu katika kuleta maendeleo kwa jamii nzima. Ndugu mgeni rasmi, ujumbe wa mwaka huu ni kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake vijijini na mitaani na mitaa. Kupitia ujumbe huu, elimu imeendelea kutolewa ili kumpatia nafasi mwanamke katika kujikwamua kiuchumi, miundombinu ya kuwaendeleza wanawake kwa kushirikisha katika mipango yote ya maendeleo kuanzia ngazi ya kaya, kuwapatia elimu juu ya masuala ya ndoa, ukatili wa kijinsia na kuzuia haki zao za msingi. Katika kufanikisha hayo, idara ya maendeleo ya jamii imeweza kutoa elimu katika kata zote 25 ikishirikiana na maafisa ustawi wa jamii, kituo cha sheria na haki za binadamu katika kuhakikisha ujumbe huo unawafikia wanawake wote ndani ya jiji la Arusha. Ndugu mgeni rasmi, maendeleo ya wanawake na wanaume yanapatikana kwa kasi zaidi jamii itakapoamua kubadili mitazamo na fikra zisizo sahihi katika mgawanyo wa kazi, majukumu na rasilimali. Mabadiliko haya yatawafanya wanaume na wanawake washirikiane zaidi katika shughuli za uzalishaji mali, biashara ndogo ndogo na ufugaji wa ndani. Ndugu mgeni rasmi, licha ya jitihada zinazofanywa na serikali katika kuwawezesha wanawake, bado kuna changamoto ambazo zinaendelea kukwamisha jitihada hizo. Kati ya changamoto hizo ni kama ifuatavyo: kuviwezesha vikundi vya wanawake wajasiriamali kupata nembo ya ubora, yaani TBS, pamoja na msimbo huria kwa urahisi ili bidhaa zetu ziweze kushindana katika soko la ndani na nje. Pili, kupata kiwanda cha kusindika bidhaa zinazozalishwa na vikundi vya wanawake ili kuokoa bidhaa zisizoweza kustahimili muda mrefu. Tatu, serikali iwekeze kwenye huduma za afya ya mama, huduma za dharura za uzazi, huduma za uzazi wa mpango, kuajiri watumishi wenye ujuzi, yaani wakunga, na kuhakikisha kuwa hakuna vikwazo katika ugawaji wa dawa na vifaa kwa kuwa na fungu maalum la bajeti linalojitosheleza. Nne, ianzishwe benki ya vikoba katika jiji letu ili iwe ni suluhisho kwa tatizo mitaji kwa vikundi vya wanawake. Tuwezeshe Mali, hivyo uchumi wa taifa kupanda. Mgawanyo wa rasilimali hauzingatii jinsi kutokana na mila potovu. Mfano, mwanamke akimiliki mali atakuwa amemtawala mwanaume. Wanawake hawashirikishwi kikamilifu katika maamuzi ngazi ya familia. Baadhi ya wanawake kutopewa fursa ya kushiriki mafunzo na kutojiajiri wenyewe, hivyo inawafanya wanawake wengi kushindwa kujikomboa na hivyo kuendelea kuwa tegemezi. Kukosekana kwa mgawanyo sawa wa rasilimali pale inapotokea mume na mke wanapotengana au wazazi kubagua watoto wa kike katika mgawanyo wa rasilimali.